Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu wafuatiliaji wangu wa mada hizi za tiba. Leo nazungumzia ukweli kuhusu sulphur au kiberiti upele. Kiberiti upele kimekuwa kikitumika miaka mingi kama madini na ni madini ambayo yanatumika kama tiba, kama tunavyoiona hii iliyomo humu. Hii ndiyo sulphur au kiberiti upele, hutoka kama madini ambayo ni laini na yanasagwa na kutengenezwa mpaka tunapata unga huu. Sasa leo nizungumzie sulphur, faida zake, au kiberiti upele, faida zake na matibabu yake. Kiukweli ina maajabu katika tasnia ya tiba. Tunapozungumzia kiberiti upele, tunazungumzia ni kitu chenye faida na maajabu sana. Kwanza, hii inatokana na madini ya sulphur na yana kazi nyingi sana sana sana. Madini haya hutumika kutibu matatizo ya kichawi. Utapotumia mafuta ya nazi pamoja na kiberiti upele, mtu anakuwa anapakaa, lakini pia unachanganya na dawa mfano wa habat sufa, unachanganya na hii kidogo, mtu anakunywa, inasaidia zaidi kutibu matatizo ya uchawi. Lakini pia anapakaa pale ambapo ni uchawi, sehemu ilipo uchawi au uchawi unapotembea. Dawa hii hutumika kutapisha uchawi kwa mtu ambaye ana uchawi. Lakini pia dawa hii hutibu matatizo ya majini. Kama mtu anasumbuliwa na jini limegoma kupanda au limegoma kutoka, weka hii kwenye moto, lisogezee tu lile jini litatoka lenyewe. Lakini pia dawa hii kwa faida yake, mtu mwenye majini atengeneza fusho chafu kwa kutumia dawa hii na yale mafusho mengine kama tulivyoeleza. Dawa hii inatibu matatizo ya ganzi. Tumia ubani unaojulikana kama manemane au ubani wa maka, ponda ponda, roweka katika maji ya moto. Mtu mwenye ganzi au anakunywa kila siku kombe kimoja asubuhi, mchana na jioni. Wakati huo unachua mafuta yaliyochanganywa na dawa hii asubuhi na jioni, kwa uwezo Mwenyezi Mungu atapona. Lakini pia kwa watu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kuparalyze, watumie zaidi dawa hii. Lakini pia dawa hii, kama mtu anahitaji kinga dhidi ya majini na uchawi, tumia dawa hii. Tumia kwa maelekezo jinsi utavyoelekezwa na daktari. Lakini pia inasaidia zaidi kwenye matatizo ya degedege na inatibu ngozi. Nitoe faida kwa ambao wanasumbuliwa na maugwambala ama matatizo ya ngozi. Mpake mgonjwa wako dawa hii sehemu ambayo anaumwa magonjwa ya ngozi, huku unamsugua na kumchua, na itakuwa ni vizuri zaidi kama utapata mafuta ya ndimu ukachanganya na hii ukampaka mgonjwa wako sehemu yenye matatizo, akapaka na kuchua asubuhi na jioni baada ya kuwa ametoka kuoga. Kwa kweli ni mujarabu na inatibu matatizo ya ngozi na inasafisha zaidi kutoa magwambala na maukoko sehemu mbalimbali za ngozi. Kama kuna shida yoyote, basi anaweza akapona. Dawa hii ni tiba kubwa, tiba kubwa sana, na tena ni mujarabu katika matatizo mbalimbali. Hapa nimekudokeza. Ukihitaji mada zaidi, njoo katika ukurasa wangu wa WhatsApp, andika niunge, nitakuunga na utajifunza zaidi. Kwenda namba 0683859621. Naitwa Dr. Magumba. Karibu sana, bonyeza alama subscribe ili uweze kupata mada nyingi zaidi. Asante sana kunifuatilia na tuko pamoja.